Nataka nikuambie, kwenye maisha yako una marafiki wa aina gani? Wanaweza kukubeba wakati unaposhindwa, wanaweza kukubeba wakati wa taabu yako, wanaweza kukubeba ukiwa una matatizo kazini, wanaweza kukubeba wakati ukiwa na makesi mahakamani, wanaweza kukubeba. Au ni marafiki ambao wapo kwako kwa ajili ya faida na muda kidogo ni hao hao wanaogeuka kinyume chako, wanakusema. Ukipata tatizo kidogo wanasema mimi namjua, mimi ndiyo bwana nakaa naye nakula naye vibichi na vilivyoivya, mimi ndiye ambaye ni rafiki yake wa kindakindaki, acha niwaambie, acha niwaeleze habari za huyu jamaa, mimi ndio namfahamu. Rafiki wa namna hiyo hafai. Na usione haya kushortlist. Lazima ukate, uweke paraza, waamue ya kwamba unataka kutembea katika maisha yako na rafiki wa namna gani. Usiogope kubadilisha marafiki, wala usiogope kupoteza baadhi ya marafiki wasiokufaa. Beba wale ambao wanaweza kutembea na wewe. Una heri sana. Na katika kitabu cha Biblia Mithali, Biblia inasema hivi, wapo marafiki, yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu wa kuzaliwa. Na Biblia inasema kama uso ufananavyo na maji, au kama uso ufananavyo katika kioo, au kama uso ufananavyo katika maji, hali kadhalika mtu na rafiki yake. Je, rafiki yako mnafanana? Biblia inasema juu ya marafiki wanne ambao kitheolojia tunawaita four crazy friends, marafiki wanne wenda wazimu. Na hao marafiki wanne walikuwa na ndugu yao, rafiki yao akaugua, amepooza muda wa miaka kadhaa. Hawa walifanana. Uchungu wa huyu bwana kulala kwenye kitanda na kupooza uliwauma. Wakaenda, kama angekuwa ni bwana tushakusaidia mpaka hapa, mlango haufunguke, utajua kivyako vyako. Lakini siku moja wakaenda wakasikia Yesu anahubiri na yuko kwenye nyumba fulani pale Jerusalem. Wakaamua kwenda, wakamchukua rafiki yao, wakambeba, wampeleke kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji. Baadaye wakamshusha. Na Yesu alipomuona alimwambia yule aliyepooza, kwa imani ya wale marafiki zake, akawaambia Yesu, Biblia anasema na Yesu alipoona imani ya marafiki zake alimwambia yule aliyepooza, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Akatumia neno lile lile la urafiki, kwa sababu ni rafiki aliyemfikisha hapo. Utumie muda mwingi kufikiri juu ya uchaguzi wa marafiki ambao unaenda nao. Tumia muda tu, wala usifanye haraka. Chagua marafiki ambao utatembea nao katika maisha ya kwako. Na usichoke wala usidhania kwamba kubadilisha marafiki ni dhambi. Si uwazi. Nataka nikuambie, angalia marafiki ambao wanaweza kukubeba katika maisha yako. Usiogope kubadilisha marafiki, usiogope kuachana na watu ambao unaona hawakufai. Mungu akusaidie kufanya maamuzi na kufanya uchaguzi wa marafiki watakao kubeba. Na heshimu sana rafiki ambaye ameamua kukubeba katika maisha yako.